Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe nyingine simple, jinsi ya kupika karanga za shira. Karanga hizi ni tamu sana na njia rahisi. Wale ambao hawapendi karanga ngumu basi hizi zinafaa, lakini usisahau kusubscribe na kulike video hii kama umependa, basi share na mwenzako. Kwa mahitaji na mapishi ya karanga hizi, ni karanga ambazo ni tamu, unaweza lia kahawa ama ukanywea chai ama maziwa, na zina testi nzuri sana. Utachukua karanga zako, mimi nimetumia karanga robo, yani gramu 250. Nitaweka maji na nitaziosha kwa sababu nimezinunua dukani. Hakikisha umeosha na umeweka kwenye chujio ili maji yote yaweze kuchujika. Na ukimaliza kama hivyo kuchuja karanga zako vizuri kabisa, basi utaeleka sufuria lako na kisha utaweka maji kijiko kikombe 1.5. Baada ya hapo utaweka sukari kikombe kidogo, na hakikisha hujaweka maji mengi kwa sababu tunaenda kupika shira pamoja na karanga. Na karanga tumeziosha zitakuwa na maji. Mchanganyiko wako ukianza kutokota, basi utachukua vanila kidogo utaweka, kama utapendelea iliki pia ni vizuri, au mdalasini. Utachukua karanga zako pia utaweka na utaanza kukoroga na kuzipika taratibu taratibu mpaka pale utapoona maji yameanza kuishia. Kama hivyo maji yakishaanza kuishia, basi utaanza kukoroga karanga zako na ukoroge mpaka pale utapoona maji yamekamia kabisa. Ile itaanza kukuonyesha kwamba shira yako imeweza kupikika. Kama hivyo mnavyoona imeanza kuwa nzito. Basi ikiwa nzito kabisa, utazima jiko lako na utaanza kupeta. Kama hivyo mnavyoona imeanza kukauka, na utaanza kukoroga pale ambapo karanga zako zimeanza kukauka mpaka pale utapoona sukari imeweza kuenea kote. Kama mnavyoona karanga zetu zimeanza kukauka na zimekuwa nzuri, zavutia na zinanukia sana. Basi unaweza kufika prosesi hii na ukazianika vizuri kwenye sinia, ama ukala hivi hivi. Jinsi zinavyokaa ndivyo zinavyozidi kukauka na zinakuwa crunch. Basi hilo ndo lilikuwa pishi letu la leo. Karanga zetu laini sana na tamu. Ni waage na kusema kwa elimu.